Sasa basi, wakati rais wetu anaingia madarakani, moja katika ahadi ambayo alituahidi, moja katika ahadi ambayo Rais Engineer Hersi alituahidi ni kuhakikisha anafanya maboresho makubwa sana ya makao makuu ya klabu hii hapa Jangwani jijini Dar es Salaam, hapa ambako tunafanyia mkutano sasa hivi. Rais alituahidi kuparekebisha sana hapa na kuhakikisha address ya Young Africans ni hapa. Ukitaka watendaji wote wa Yanga unawapata wapi? Hapa. Hili ni jengo kubwa lenye historia kubwa unapozungumzia mchezo wa mpira wa miguu. Hili jengo la Young Africans ni jengo ambalo wamepita watu wengi, na Rais Engineer Hersi akasema lazima tuhakikishe jengo hili linakuwa na thamani yake. Tunarudisha ukubwa hapa wa Yanga kwa kulifanya jengo hili linapendeza. Hata mtu akipita, akija mgeni sasa kutoka nje, akiuliza makao makuu ya Yanga, unakuja huko proud unampeleka. Sio makao makuu ya timu unampeleka sehemu wanauza nyanya. Hapa kidogo mtu anauza TV, mtu anauza friji, alafu ndio ofisi ya timu. Makao makuu ya Yanga ni wapi? Unamshika mkono, unamwambia twende Jangwani pale. Unamuingiza, anatembelea. Kwa hiyo kazi ambayo rais alikuwa anataka kuifanya ni kufanya renovation kubwa ya jengo hili. Na hatua ya kwanza ambayo ameianza ni kuhakikisha ametoa fursa kwa makampuni tofauti tofauti ambayo yangetamani kupata fursa ya kushirikiana na Young Africans kwenye kurenovate jengo hili la kihistoria. Hapa hatutaki hela jamani. Tuelewane. Tunataka makampuni yaje ambacho unaweza kufanya kwenye renovation, Yanga inakukaribisha. Kwa mfano, tuna vitu watu tuboreshe hapa. Tuna kupiga rangi jengo letu, rangi mpya, kuna kuweka tiles, kuna zile glass partition, tuna mambo ya umeme hata kuweka vizuri hapa ndani, kufunga ma air condition humu ndani, landscaping hapo vizuri kabisa. Yaani vitu vyote hivi ambavyo plus roofing pia, maana nini haya? Tunahitaji plywood eh? Vitu vyote hivi ambavyo vinakwenda kujenga thamani ya jengo letu, Rais wa Young Africans anayakaribisha makampuni kushirikiana naye. Hiyo fursa iko wazi, yako makampuni tayari yameshawasiliana naye na tunawakaribisha mengine ambayo yako tayari kushirikiana na Young Africans. Na kwa leo sasa, baada ya rais kuonyesha nia hiyo ya dhati ya kutaka kulijenga jengo hili, leo Young Africans tunakwenda kumtambulisha partner